Sitaki niwachoshe sana, ila nataka niwaambie kitu kimoja. Kwa nini wakija hawarudi? Yaani hiyo ndio maana yangu. Kwa nini wakija hawarudi? Kuna mambo mengi ambayo yanasababisha mtu akienda asirudi tena. Lakini topic inazungumzia kwa nini wakija South Africa hawarudi tena? Kwanza kuna kitu ambacho nataka mtambue. South Africa ni nchi ambayo iko tofauti na nchi zingine ambazo ziko hapa Afrika. South Africa ni nchi ambazo ziko kama Amerika. Kwa mtu ambaye ashawahi kwenda nchi za Ulaya anaweza kaifananisha na South Africa kwa sababu, na ndio maana ndio kile kinachofanya, sio kwamba South Africa ni nchi ambayo ni tajiri sana kushinda Misri na wapi, hapana, ila kuna vitu vya tofauti. Kwa chukulia mfano mtu unaingia South Africa, chukua mfano umetoka Bongo, unaingia South Africa, unatoka zako nje kuota jua, unakuta mtu anayesafisha barabara ni demu tu mkali kama Hamisa Mobetto. Yaani huyo ndo anasafisha barabara, yani wanasafisha barabara. Mademu ambao wenye matako makubwa kama wale wakina Snura, yani mtako kubwa, sura mbaya, wapo kibao, yani ndio wale unakula kwa karanga tu. Yani unampa tu karanga na kuja na wewe, yani na hataki kuondoka. Sasa ukianza kufikiria hivyo vitu, alafu unaanza kuwaza niende Bongo tena. Kupata tu dem kama Paula lazima kwanza uanze kujilinganisha na Rayvanny kwamba lazima niwe na linga, nimiliki ofisi, nimiliki nini. Lakini huku mademu kama akina Paula ni kademu ambako kakija tu ndani kakakuta una friji, ndani ya friji yako kuna maziwa, kuna apple, kuna sausage, haondoki. Yaani kwenye chumba chako ndio itakuwa shule hapo. Itakuwa akienda shule anaishia pale. Kwa hiyo hii na ndio maana inaita kwa nini wakija hawaondoki. Sio kwamba watu wamepigika. South Africa tunaishi maisha ya juu sana. Kwa sababu chumba tunacho, chumba cha kawaida ambacho yani kina bei ndogo kinaanzia randi 2000. Randi 2000 kwa hela ya Tanzania si chini ya 350,000 kwa mwezi. Na ndio chumba cha bei ndogo, yani cha kawaida ambapo unaenda kuishi location, yani uswahilini. Alafu mtu akiwa South Africa amekaa miaka mingi unafikiri kama hajapigika. Kuna vitu ambavyo special vinakuja huko haviko. Huku kizeeka huku unalipwa mshahara. Kwa mfano mtu unakuja hapa umelipata lizungu, umelipata lishoga, umefanya mambo yako, umeenda nayo kwenye Home Affairs, umejiandikisha, umekuwa mwananchi wa South Africa, ukizeeka unapokea unalipwa zako mshahara kama 5,000, 5,000 kama milioni. Kwa Tanzania wazee wanahangaika. Naendelea kuzungumza kwa nini wakija hawarudi. Nakupa detail ambazo kwa nini wakija hawarudi. Hawarudi kabisa. Unakuja hapa, hapo unaweza ukawa na mshikaji tu wa kirangi rangi. Nikizungumza rangi rangi namaanisha makala. Makala ni kama vile mashomeshome. Kwa Tanzania kuna mashomeshome au Zanzibar. Unaweza ukawa na mshikaji tu wa kirangi rangi, unakuwa na mshikaji wa kizungu. Anaweza kanunua gari hapo akakupatia tu gari nyingine ambayo alikuwa nayo. Yaani kuna vitu ambavyo unavipata tu kirahisi sana ambavyo vinaweza kufanya kwamba why must I leave this country, no? Na ndio maana watu wakija huku anapiga madili yake, anakata kabisa network kwa sababu anaona kama kumbe nilipokuwa nilikuwa kazini. Tatizo ni nini? Sio kwamba hata Tanzania wewe, Tanzania wanaweza sema serikali wabaili, yani wana ubinafsi. Hapa hospitalini unalazimishwa kutibiwa, yani unalazimishwa kutibiwa. Sio huko kwetu. Ndio maana watu wakija huku hawarudi, hawarudi kabisa. Mfano wasanii huku wakija huku, hao wanaofanya movie, wanaofanya music, wakija huku wana authority ya kufanya kitu chochote. Anaweza akashoot huku, polisi anamlinda hivi vitu kama hivi. Bongo tu kupata location tu yani, mpaka andike barua ya mwenyekiti, sijui fanya nini, fanya nini, fanya nini. Hatari. Bongo kupata mwanamke mzuri basi yani ni stress tupu. Yani inakulazimu uforce kuwa maskini au uforce kuwa muongo, uforce kuwa tapeli ndio na demu mzuri. Lakini huku yaona wakimya wewe. Kwa sababu watu ukiangalia kwenye Google nchi gani kwa Afrika ambayo inaongoza kwa watoto wenye misambwanda hapo wakali, South Africa uikosi. Alafu yani bila gharama, kwa sababu mtoto wa kishua, mtoto wa maskini wote ni wamoja. Yaani ukimwona mtoto ambaye anakaa uswahilini kama Mburahati na ukimwona mtoto anayekaa kama tuseme sehemu nzuri nzuri kama vile Oysterbay au whatever, wanafanana. Yaani wanafanana, hakuna utofauti, hakuna utofauti kama Bongo. Huwezi kuona kabisa huyu mtoto wa kishua au mtoto wa maskini, hakuna. Huko Bongo mtu akishakuona ni mweupe na katako kadogo, basi ni kelele, yani kelele nyingi, yani uwe na mnunulie simu fanya nini? Huku mnunulie tu Serengeti moja tu tena ndogo. Basi leo.
Anakuwa wako. Alafu kitu kingine kinachosaidia sisi tukija turudi. Najua sisi ambao tumezaliwa kwa nchi za mashariki tunakula sana vitu vya kutoka kwenye udongo, michele, mahindi. Kuna namna ambavyo tumekuwa na afu tumetailiwa. Sasa ukija huku bwana, ukija huku kwa South Africa kutailiwa ni jambo ambalo ni gumu kidogo, mzungu wa rangi rangi. Ni migobe tu. Kwa mtu alafu ni vibamia. Sasa unakuta sisi tumetoka kwenye nchi za Afrika, unakuta tuna mashine zimekaza kama mabomba ya kusukumia gesi. Unapata mtoto umeshakula mihogo huku, umekula nazi, yaani mtu umekula kula maharage, nazi, michele, yaani umejaza protini, unapiga mshindo mmoja, mshindo huu mmoja, mshindo wa nusu saa wa saa moja, yaani pale, yaani sasa umechukua kijiko umekoroga kwenye ubongo, yaani umevuruga mipango yake yote. So bongo watu wenye mikono mirefu wengi, mwanze kulogana inakuwa kero, lakini huku ni wachache, ni wachache, ni wachache. Ukienda bongo kila mtu yuko gym anatafuta six pack, lakini huku mtu anakula mabaga, watu wamenenepeana nenepeana, mitumbo kibao. Umetoka zako huku una uchu kweli. Yaani unaona kuna mtu anatoka bongo anakuja huku, unaona sasa sitaki kurudi tena. Kaipata gym atapiga kweli gym. Anakwepa sana kula vitu vya ajabu ajabu nini. Anajaza ki six pack chake, kifua chake, nini, anahakikisha haribu chini kule. Pata mtoto anachimbua fresh kabisa. Fresh bila hata tatizo. Huku uume wako unaweza kukufanikisha kwa South Africa. Watu walio wengi. Kwa sababu South Africa wanaangalia makaratasi. Unaweza ukaja South Africa umesoma umefanya nini ukawa mlula tu. Kwa sababu wanaangalia karatasi zako. Hizo karatasi zako ambazo umesomea sijui huko hazifanye kazi. Kama mnavyojua South Africa ni watu ambao wako racist, wanabagua watu. Wewe unakuja hiyo hamna. Wewe kuja huko mzima, ngangali, mashine yako inafanya kazi fresh, huku watoto unawakuta. Watoto unawakuta na misosi huku. Unajua nchi zetu mtu anayekula kuku ni mwenye hela, huku anayekula kuku ndo maskini. Kwa yani chakula ambacho anakula tajiri huku na maskini anakula hicho hicho. Hizo ni moja ya sababu ambazo nakwambia kwa nini wakija hawarudi. Sio kama wana mpunga, tuna mipunga. Tuna mipunga, tunaishi sehemu nzuri, tunaendesha, tunakaa fresh kabisa na tunatamani turudi Tanzania, lakini kwanza tukifikiria. Alafu huku kuna misimu. Tanzania hakuna msimu, ni joto. Sidhani kama kuna mimi tangu naishi huko ni joto kila siku, labda kama mikoani. Kwa mfano watu wanaokaa wakazi wa Dar es Salaam, ni huku kuna misimu, kuna muda wa uvuguvugu, kuna muda wa baridi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Alafu hata huku system zinaenda fresh. Huku kuna sikukuu. Huku kuna sikukuu ambayo inaitwa 16 December, ni sikukuu ya watoto wadogo wenye chini ya umri wa miaka 18 au wenye miaka 18 wanaitwa ma teenagers. Wengine kwa tunataka ma 2000. Na ma 2000 maana yake watoto wa mwaka 2000. Ni sikukuu yao ya kwenda kupigwa mashine. Tarehe 16 mwezi wa 12 kabla ya Krismasi. Ni sikukuu moja kubwa sana kuliko sikukuu zote hapa South Africa ya watoto waliozaliwa mwaka 2000 kwenda kupigwa, au ambao wanataka ma teenagers kwenda kupigwa mashine. Yaani hiyo anapewa kabisa na nauli na baba yake na mama yake, mwanangu nenda. Anaenda anapigwa mashine. Kwa watu kama sisi ambao tumekuja na mashine zetu sasa ambazo ziko ngangari na pipe kabisa, ndio siku hiyo sasa unafaidi vitu kama hivyo. Nchi zetu kule ikifika hiyo hayo matarehe yanakaribia Krismasi, mtu na stress. Kwa kunaga stress huku unaanza kuanza stress ya kununua kuku na pilau. Huku hivyo vitu kuku na pilau ni vya kwa hiyo mnatakiwa msikae mnajaji watu ambao wameenda Tanzania amekuja, hakuna. Tuje kufanya nini? Tutakuja kusalimia. Lakini tushazama kwa vitu kama hivyo. Wewe fikiria mtu nakuja unakutana na mzoa takataka hapo kama Hamisa Mobetto, kama Irene Uwoya, ndio anaozoa matakataka barabarani ambao unamuita njoo ndani mara moja, anakuja anakimbia. Bonge la dubwana, tako hilo ziwa limesimama. Mtoto ana scratch kabisa. Akivua ni fresh kabisa, hajaungua. Unapiga zako fresh. Alafu rudi tena kufanya nini sasa? Kufanya nini? Mtu hawezi kurudi. Kwa hiyo waacheni watu waje zao huku wazame.